Hatimaye mechi ya Young Africans dhidi ya Red Arrows ya Zambia katika siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi imemalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Ilikuwa ni mechi ngumu, mechi ya ushindani, mechi ambayo ilikuwa ni ya kukata na shoka. Dakika 6 tu ya mchezo, Red Arrows wanaweka goli la kwanza kupitia mshambuliaji wao Rick Banda. Mtafutano unaanza. Yanga anatafuta kusawazisha, huku Red Arrows wakilinda kile walichokipata na kuendelea kutafuta bao lingine. Lakini kama kawaida, muda usivyokuwa na rafiki, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika. Wanaenda mapumziko, Yanga 0, Red Arrows 1. Kipindi cha pili kinaanza. Yanga wanarudi kipindi cha pili wakiwa wamefanya mabadiliko ya kikosi kizima. Basi bana, mpira likaanza kupigika. Dakika chache tu baada ya kipindi cha pili kuanza, mwamba Red Arrows anakula umeme, kitendo kinachosababisha Red Arrows kumaliza dakika 90 wakiwa pungufu. Dakika 64 ya mchezo, Mudathir Yahya Abbas aka Mtambo Mabao anaweka goli la kwanza na la kusawazisha kwa upande wa Yanga. Yanga wanaendelea kulisaka malango la Red Arrows. Dakika 90 za kuhesabu zinatamatika, zinaongezwa dakika 5. Katika dakika ya pili ya nyongeza, Yanga Sports Club wanapata mkwaju wa penalty. Stefan Aziz Ki anauzamisha wavuni mkwaju huo wa penalty. Dashboard inasoma Yanga 2, Red Arrows 1. Naam, na mpira unamalizika Yanga 2, Red Arrows 1. Niambie hapo kwenye comment umeionaje performance ya klabu ya Yanga kwa ujumla? Na je, ni sajili gani unaona imelipa kwa kiasi kikubwa? Nieleze hapo kwenye comment. Hapa ni Supa12, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.